Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wa nane ambaye anayetakiwa msamaha na malaika ni yule ambaye kwamba anayekosea akarudi akaomba tauba kisha akafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatueleza kwa wale ambao kwamba wanaotakiwa msamaha na malaika ni pale iliposema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'at wa man ittaqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimtahu wa dhalika huwa al-fawzul azim. Wale ambao kwamba wamebeba arshi ya Mwenyezi Mungu na waliomo mzunguko wa arshi ya Mwenyezi Mungu wanatakia msamaha. Kwa wale ambao kwamba walioamini wanatakia msamaha wale ambao kwamba wanaotubia na wakafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe akawa wanamwambia Allah jalla jalalu waingize peponi, tena pepo ya adn ambayo umewaandalia wachaji Mungu na katika baba zao na vizazi vyao vote viingizwe katika pepo ya adni. Kisha baada ya hapo asema Mwenyezi Mungu aokoe na maovu, kwa sababu mwenye kuokolewa na maovu na kuokolewa na moto huko ndo kufaulu. Kwa hivyo ndugu Muislamu na unaonitazama, unapokosea rudi kwa Allah, ufuate suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani huko ndipo kutakiwa msamaha na wale waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu na waliomo pambizoni mwa arshi ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, kama Qur'ani inavyotueleza aya tatu tulizozisoma ambazo maelezo yake tukaeleza yatakuchukua muda wa siku mbili au tatu, lakini mahali ambapo kwamba mahalu shahid ni kwamba twatakiwa msamaha wapi? Lilladhina tabu wattabau sabilak, wale waliotubia na wakafuata njia yako, bimaana wakafuata sunna za Bwana Mungu aliotuwekea na za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asallallahu qatakum wa ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum